Hebu niulize, mtoto wako yuwatoka enda shule, nasari, chuo, yani chekechea, unamwambia dua gani wewe? Unamkabidhi vipi kwa Mwenyezi Mungu? Wengi bye, si ndio? Bye, bye, see you, bye. Mzungu sana. Lakini angalia Rasulullah, watoto wake hawa wajukuu asubuhi wakitoka, kabla hawajatoka nje ya nyumba anawashika Hassan na Hussein, Rasulullah anawakumbatia, alafu asema uidhukuma bikalimati llahi tammati min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lama. Haya ndiyo maneno kila asubuhi akiwaambia watoto wake. Ni wangapi huyasema haya? Na wangapi huyasema jamani? Uidhukuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu khalqillah, kiumbe bora, lakini anaona lazima apate msaada wa Allah katika kuwalea wanawe. Uidhukuma, na walinda nyinyi wawili Hasan na Hussein, bikalimati llahi tamma, kwa maneno yote ya Allah yaliyotimia, na walinda kwa Allah na waweka kwenye hifadhi ya Allah, msidhurike na nani? Min kulli shaitani, na kila shetani, jini, mwanadamu asiweze kuwadhuru. Wahama, na mdudu yoyote mbaya asiweze. Leo watoto wetu hakuna, itapita wiki hii asipougua, wiki ijayo bakteria sijui nini, ana infection ana nini, kwa sababu hatuwalindi. Min kulli shaitan wahama, na kila mdudu aina yoyote asiwafike wanangu hawa hapa. Wa min kulli ainin lama, na nawalinda kwako, nawaweka kwenye ulinzi wako, na kila jicho la mbaya lisiwafikie wanangu. Hii ndiyo dua ya kutoka mtoto anapokwenda. Sisi yetu ni bye, au sio? Ama si kweli? Nakosea? Sasa tunazo taksiri katika malezi, na ndio utakuta mtoto wako mzuri unamlea vizuri, mara uone amebadilika, kumbe apambana na jicho la mtu mmoja tu limeweza kumbadilisha mtoto yule. La kwanza katika malezi, tukithirisheni dua za kuwaombea watoto wetu. Jamani, tutakavyokuwa walezi wazuri, hatushindi mitume, lakini mitume walikuwa wakiwaombea watoto wao dua. Nimesema mamake Maryam amuomba Allah, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. Alipompata mtoto tu Maryam mdogo, kitu cha kwanza amwambia Allah, mimi namweka kwenye himaya yako, wewe uwe mlinzi wake, umlinde huyu mtoto wangu, si yeye tu na kizazi chake chote kilinde wewe Allah. Wewe ukimpata sana hili handsome boy, eh? Ndio dua handsome boy, eh? Lakini angalia mitume vile vile walivyokuwa. Nabii Allah Ibrahim, pamoja kuwa yeye ni abul anbiya, ni mtume bora, inna Ibrahima kana umma, lakini pamoja kuwa ni mtume ajua kulea, lakini pia ataka msaada kwa Allah. Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyati, e Mola nijalie mimi ni mwenye kusimamisha swala na familia yangu. Sasa kama mitume waliombea dua, sisi yatakikana tuwaombee vipi dua watoto wetu?